Wimbo wa Taifa. Wimbo wa Afrika Mashariki. Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Tuwakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, taleta kwenu taarifa ya Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
Waheshimiwa wabunge, kama ambavyo wote tunafahamu, aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifariki dunia tarehe 17 Machi 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo, wananchi wa Tanzania walipata fursa ya kutoa heshima za mwisho kama ifuatavyo. Tarehe 20 mpaka 21 Machi 2021 mkoani Dar es Salaam. Tarehe 22 Machi 2021 mkoani Dodoma, ambapo pia ilifanyika hafla ya kitaifa. Tarehe 23 Machi 2021 ilikuwa Zanzibar. Tarehe 24 Machi 2021 ilikuwa mkoani Mwanza. Waheshimiwa wabunge, nazisikia kelele, sina hakika kama wote tuko pamoja kwenye jambo hili zito lililolipata taifa letu. Tarehe 25 mpaka 26 mkoani Geita na Chato. Waheshimiwa wabunge, mazishi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli yalifanyika siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 26, sio? Tarehe 26 Machi 2021 nyumbani kwake Chato mkoani Geita. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa leo ni siku ya kwanza kwa bunge hili kukutana tangu ulipotokea msiba huo, naomba waheshimiwa wabunge tusimame kwa dakika moja ili kumkumbuka mpendwa wetu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Waheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha mezani azimio la Bunge la kuutambua na kuenzi mchango wa Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa utumishi wake uliotukuka. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuweka mezani azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Waheshimiwa wabunge, maswali. Tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Bonaventura Desideri Kiswaga, mbunge wa Magu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali la wananchi wa jimbo la Magu lijibiwe, swali namba 1 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Festo Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonaventura Desideri Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imeendelea na ujenzi wa majengo ya utawala katika halmashauri 100 ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Magu ambazo kwa ujumla zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 147.33. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Magu ambalo litagharimu shilingi bilioni 5 hadi kukamilika. Hadi Februari 2021 serikali ilikuwa imekwisha toa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo ambalo tayari limeezekwa. Katika mwaka wa fedha 2020/21 serikali imetenga kiasi cha shilingi milioni 750 kwa ajili ya kuendelea na hatua ya ukamilishaji wa jengo hilo.
Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa bajeti inayoendelea sasa tuko robo ya tatu na serikali ilitenga shilingi milioni 750. Ni lini serikali itazileta hizi fedha za bajeti ya mwaka huu unaoendelea ili tuweze kuendelea na ujenzi wa jengo hilo la halmashauri? Swali la pili, kwa kuwa jengo hili ni la muda mrefu na serikali imewekeza fedha nyingi za kutosha, na ili ufanisi wa shughuli za halmashauri uweze kwenda vizuri, je, mwaka huu wa fedha serikali itatenga fedha za utoshelevu ili kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika na majengo mengine ambayo yako kwenye nchi hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bonaventura Kiswaga, mbunge wa jimbo la Magu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimetangulia kujibu kwenye swali langu la msingi kwamba serikali kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 imekwisha tenga shilingi milioni 750 kwa ajili ya kufanya shughuli za umaliziaji wa jengo la utawala katika halmashauri ya Magu. Na naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Magu kwamba fedha hizo ziko katika hatua za mwisho za kutolewa ili ziweze kufikishwa katika halmashauri hiyo kwa ajili ya kutekeleza shughuli hizo zilizokadiriwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na jengo hili kuwa la muda mrefu, ni kweli na serikali inatambua kwamba jengo hili lina muda mrefu tangu limeanza kujengwa, na dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba linakamilika mapema iwezekanavyo. Na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Magu. Kwa hivyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itatenga fedha hizo na zitafikishwa ili ziweze kukamilisha jengo hilo kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wananchi.
Asante sana. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Halmashauri ya Mtama tulipokabidhiwa halmashauri hii na Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba ujenzi wa majengo yake utaanza mapema, na hivi karibuni Waziri Mkuu alifanya ziara jimboni Mtama na kutuahidi kwamba hizi fedha za ujenzi zitakuja. Sasa je, serikali iko tayari kuanza kuleta hizi fedha hata kama ni kwa awamu ili ujenzi huu na ahadi ya Mheshimiwa Rais ianze kutekelezwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha inakamilisha au inaanza ujenzi wa majengo ya utawala katika halmashauri zile mpya ambazo ni miongoni mwao ni halmashauri hii ya Mtama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha jumla ya shilingi bilioni 80.42 zimetengwa na zitaanza kutolewa wakati wowote kuanzia sasa. Taratibu zinaendelea ili zile halmashauri ambazo kwanza zilipata fedha za kuanza ujenzi zipate fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo hayo, lakini zile ambazo zinahitaji kuanza ujenzi ziweze kupata fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi wa majengo ya utawala. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha ujao pia serikali itatenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha shughuli hizo za ujenzi wa majengo ya utawala zinakamilika. Kwa hivyo Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge wa Mtama, Mheshimiwa Nape, kwamba serikali inatambua uhitaji wa kuanza ujenzi wa jengo la utawala katika halmashauri ya Nape hiyo ya Mtama, na tutakwenda kuhakikisha fedha zinatengwa kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi huo.
Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 2 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala ya Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalumu, masuala mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni wajibu wa serikali kuwalinda wananchi wakiwemo watoto dhidi ya makosa ya ubakaji na udhalilishaji. Ili kupambana na vitendo hivi, serikali imekuwa ikichukua hatua kali ikiwemo kifungo cha miaka 30 jela kwa wanaojihusisha au kusaidia kufanyika kwa vitendo hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, tafiti nyingi zimefanywa na asasi mbalimbali za serikali na zisizokuwa za serikali na zimebaini kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha, sababu hizi zikiwemo sababu za muhali, lakini pia kuna sababu za kulazimishana, za kumalizana nje ya mahakama, lakini pia wahanga kuchelewa kuripoti vituo vya polisi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha mwaka 2020 jumla ya washtakiwa 1183 walihukumiwa vifungo jela. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla kutoyafumbia macho matukio ya udhalilishaji na ubakaji, ikiwemo kutoa taarifa kwa vyombo vya dola vinavyohusika. Asante.
Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naipongeza serikali kwa jitihada inazochukua katika kupiga vita ukatili wa watoto kwa suala la ubakaji. Hata hivyo, nina masuala mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza italenga kwenye majibu ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kuhusiana na tafiti ambayo ameifanya na kututaka sisi sasa wabunge pamoja na wananchi kwa ujumla kuweza kusaidia katika kutatua changamoto hizi. Swali langu liko kwamba je, nyinyi kama serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba vitengo vyote vinavyoshughulikia masuala ya sheria na kutoa haki vinashirikiana kikamilifu ili kuweza kutokomeza masuala haya ambayo mmeyatafiti? Lakini swali la pili kuhusiana na sheria namba 21 ya mtoto wa mwaka 2009. Sheria hii imeweka wajibu na jukumu la wazazi ama walezi kuweza kuwalinda watoto dhidi ya ukatili ikiwemo hili la ubakaji. Je, mumekwama wapi katika kutekeleza sheria hii kiasi kwamba tunaona hakuna mzazi au mlezi anayeweza kuchukuliwa hatua pale ambapo mtoto anapatikana na makosa haya, tukizingatia ndoa zinavunjika kwa wingi na watoto wanatelekezwa na wengine wanapelekea kufanyiwa vitendo hivyo vya ukatili? Lakini pia wale wazazi ambao wanabaki mababa wanaweza kufanya vitendo hivyo vya ukatili kwa watoto wao wenyewe. Je, serikali inasemaje kuhusiana na hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa mbunge Najma Giga wa Murtaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza lilikuwa linasema kwamba je, serikali ina mpango gani au je, kuna jitihada gani nyingine ambazo zimechukuliwa na serikali ili kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo hivi? Mheshimiwa Spika, tumechukua kama serikali tumechukua jitihada nyingi na tumechukua jitihada mbalimbali, lakini bado tunaendelea kuchukua jitihada ya kwanza ikiwemo ya kuendeleza kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu tunaamini jamii ikipata elimu ya kutosha kwenye masuala haya, maana yake masuala haya yanapungua au yatamalizika moja kwa moja. Kwa hiyo kama serikali tumeanza kutoa taaluma kwanza kupitia kwenye madawati ya kijinsia ambayo mara nyingi yapo katika jeshi la polisi. Tunayatumia yale kutoa taaluma hizi, lakini chengine tunao hawa paralegals, wasaidizi wetu wa sheria ambao wako huko wanatusaidia kuipa taaluma jamii. Lakini pia tunavitumia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba taaluma kwa jamii inafika. Lakini kizuri zaidi, tunaenda kutengeneza mazingira ya kuipa nguvu sheria hii Namba 21 mwaka 2009 ili kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa na wananchi kwa kiasi kikubwa jamii inapungukana na matendo haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, suala jingine la pili ameuliza kwamba sheria hii inakwama wapi? Mheshimiwa Spika, naomba pia kujibu swala lake Mheshimiwa mbunge. Wakati tunaipitia sheria hii tumegundua kwamba sheria hii ipo kimadai zaidi rather than kijinai. Sasa ukitizama unakuta kwamba watu wanaweza wakafanya vitendo hivi wakitegemea kwamba wao watafunguliwa kesi zaidi za madai, na kwa sababu madai si yanalipa. Kwa hiyo sasa unakuta haiko vile kijinai zaidi. Kwa hiyo unakuta sheria kama kidogo, ndio maana inafika wakati inakuwa kama utendaji wake wa kazi unakuwa haupo vizuri sana. Lakini chengine ni ugumu wa wananchi kuenda kutoa ushahidi, ugumu wa mashahidi. Ukimchukua mtu akitoa ushahidi huko nyumbani, ukikaa naye Mheshimiwa Naibu Spika, atatoa ushahidi vizuri tu, tena atatoa ushahidi manake ambao uko evidence beyond the reasonable doubt, lakini kesho tuende mahakamani ndio inakuwa ngumu. Sasa na mahakama nayo ikiwa siku mbili tatu mara nne tano umeitwa hujaenda kutoa ushahidi, manake mahakama inatoa uamuzi kwa upande mmoja. Kwa hiyo upo ugumu kwenye utoaji wa ushahidi. Lakini chengine sasa, wanafamilia wanamalizana tu kienyeji. Jambo limetokea kwa sababu baba mkubwa baba mdogo anamalizana huko, mwisho wa siku huku sheria inakuwa haipei nguvu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Shukrani sana. Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la ubakaji katika mkoa wetu wa Iringa kwa kweli hivi vitendo vimekithiri sana sana, na kwa kuwa tunaona kwamba wanaobaka mara nyingi wamekuwa wakiweka mawakili tena wasomi kwa ajili ya kutetea hizo kesi, matokeo yake wanashinda, na wale wanaobakwa kwa sababu hawana uwezo walio wengi, tumeona mara nyingi hata kesi zikienda wanashindwa. Je, serikali inasaidiaje kuhakikisha watu wanapata haki zao na hasa wanaobakwa watoto wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, amejibu maswali ya kwanza kwa ufasaha sana. Jambo kubwa ambalo serikali tumeendelea kusisitiza ni watu wetu kutokuyamaliza haya maswala kwa namna ya kindugu ama kirafiki na kuficha ushahidi. Lakini kwa kile kipengele alichosema kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kutafuta mawakili, tumetengeneza ule utaratibu wa msaada wa kisheria, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuzungumza kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kuanza kuwatumia wanasheria popote pale walipo hapa nchini, wale walioko chini ya halmashauri, wale walioko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, waweze kuwasaidia wananchi wale wasioweza kupata mawakili, kuwapatia msaada wa kisheria kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakionesha mfano punde wanapofika katika eneo ambako kuna wananchi wana kilio, wamekuwa wakiingilia kati kuweza kuwasaidia ili waweze kupata msaada huo. Na tumeshajaribisha sehemu mojawapo tulipokuwa na swala moja la mwananchi mmoja ambaye hakuweza kupata swala la wakili, lakini pia hakuweza kujua masuala ya kisheria, kuweza kusaidiwa na wanasheria walioko ofisi za mkuu wa wilaya ama ofisi za mkurugenzi kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye wanasheria wote mawakili wako chini yake. Na swali la muuliza swali ni la msingi kwa sababu wakati mwingine hata mwananchi akiwa na wakili, kumekuwepo na utaratibu wakati mwingine mawakili wanazungukwa na wale watenda maovu, wale wanasheria kama mlalamikaji hana fedha, wanaweza wakazungukwa na wale wenye fedha, ikatokea wakashindwa kupata haki yao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutakapokamilisha hili tangazo rasmi litatoka ili wananchi waweze kupata haki zao.
Mheshimiwa Khatibu Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, Zanzibar imekuwa ni mwathirika mkubwa wa matukio haya ya kudhalilisha watoto. Mheshimiwa, mwaka uliopita ilizuka kesi maarufu ya mlawiti maarufu anayejulikana kwa jina la Kiringo. Hii kesi ilianza kwa kishindo na ushahidi wake ulikuwa unaonekana wazi, lakini leo kesi hii imeonekana imezima. Nataka kujua hatima ya kesi ya Kiringo imefikia wapi?
Sawa, sasa Mheshimiwa Khatibu Haji, Swali lako ni mahususi kwa kesi fulani, na kwa sababu ni swali la nyongeza, naibu waziri anaweza kuwa hana hiyo kesi hapo. Kwa hiyo kwa kuwa umempa na kwa mujibu wa taratibu zetu, mimi nitampa nafasi ya kujibu atakapokuwa tayari na majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na mikakati mingi ambayo ameweka kuhakikisha tunapambana na hali hii, bado kuna mianya mingi hasa kwenye sheria yetu ambayo inaenda kuchochea hii changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nitoe mfano. Kuna binti Iringa alibakwa, binti wa miaka 13 na kijana wa miaka 18, akakiri kuwa amembaka binti huyu na adhabu yake ilikuwa ni viboko na akaachiwa. Na huyu kijana anaruhusiwa kupiga kura, lakini sheria inapokuja kwenye kumbaka mtoto inamlinda kuwa bado ni minor. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na mikakati hiyo, inabidi muangalie mapungufu makubwa ya kisheria ambayo yanakwenda kuchochea changamoto hii ya watoto kubakwa na kulawiti katika mikoa yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huo ulikuwa ni ushauri. Naona Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria anataka kupokea huo ushauri, aangalie sheria ile mapungufu yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea na tuko kwenye hatua tunaziangalia hizo sheria, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto pamoja na sheria za mirathi ambazo kimsingi ni sheria zinazogusa jamii moja kwa moja, ili tuone pale ambapo patakuwa na mapungufu tuweze kurekebisha ili kuweza kulinda jamii yetu na ustawi wa jamii wa nchi yetu.
Waheshimiwa Wabunge, Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa Geita naomba swali namba 7 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, michezo ya kubahatisha hapa nchini inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania kupitia Sheria ya Michezo ya Kubahatisha sura namba 41 ya mwaka 2003. Sheria hii inatambua kuainisha michezo mbalimbali ya kubahatisha ikiwemo michezo ya slot machine na imeainisha kodi na tozo iliyopaswa kulipwa kwa kuzingatia aina ya michezo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya michezo ya slot machine maarufu kwa jina la Bonanza inalipwa service levy ya asilimia 0.03 ya mapato ya mwaka yanayotokana na michezo hiyo. Tozo hiyo hukusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa. Hivyo basi, michezo ya slot machine inalipwa service levy kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria inawaruhusu wachezesha bonanza kulipa asilimia 0.03% ya mapato yao, nitaka kumuuliza waziri ni nani anayejumlisha mapato yao kwa mwaka? Lakini la pili, Wachina hawa wanaochezesha mabonanza wanarundika pesa zao nyumbani wala hawapeleki benki. Na mfano mzuri ulitokea Morogoro. Ulifanyika msako Morogoro, walikutwa na bilioni 2.5. Ukafanyika msako Arusha, wakakutwa na bilioni 5 ndani. Sasa sisi kama halmashauri kupata ile asilimia tunayoitaka kwenye levi tunaipataje? Je, serikali mko tayari kuruhusu kwamba kule halmashauri tuweke makufuri pamoja pale kwenye zile slot machine ili wanapoenda kufungua watendaji wetu tujumlishe nao ili tuweze kupata hesabu vizuri kwa ajili ya kukusanya hiyo service levy?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Musukuma kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya service levy ni mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Musukuma kwamba anajali na anaijali serikali kwa kuangalia uchumi wa nchi unavyokwenda. Hata hivyo, Mheshimiwa Msukuma, ushauri wake tumeuchukua na tutaufanyia kazi kwa mujibu wa sheria kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kama ilivyo sheria.
Asante sana. Wizara ya Maji. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa niombe swali langu namba 4 lipate majibu kutoka serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa maji ya maji safi na salama katika wilaya ya Butiama ni asilimia 61.18. Katika kuhakikisha wananchi wa Butiama wanapata huduma ya maji safi, serikali kupitia RUWASA imekamilisha miradi ya maji katika vijiji vya Nyabanje, Magunga, Kongoto, Bukwaba, Kamgendi, Masurura vinavyohudumiwa wananchi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa lengo la kutatua tatizo la maji katika muda mrefu Butiama, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa Mugango Kiabakari Butiama mwezi Disemba 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022. Kazi zilizoanza kutekelezwa ni upimaji wa maeneo ya ujenzi wa matenki, mtambo wa kusafisha maji, njia kuu ya bomba na uletaji wa vifaa katika eneo la mradi. Mradi huu unatarajiwa kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 100 katika eneo la mradi pamoja na vijiji vilivyopo ndani ya kilomita 12 kutoka bomba kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huo utatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Kiarabu kwa Maendeleo ya Afrika BADEA na Mfuko wa Maendeleo wa Saudia Saudi Fund for Development SFD kwa gharama ya dola za Marekani milioni 30.69 sawa na takribani shilingi bilioni 70.
Asante sana. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya nafasi hii ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri kwamba hayaleti matumaini ya moja kwa moja kwa wakazi wa Butiama, naomba nijielekeze kwenye maswali kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuwa miradi hii ambayo Mheshimiwa Waziri ameitaja hapa, utekelezaji wake umekuwa ni wa kusuasua sana, kwa lugha nyingine umekuwa na mwendo wa kinyonga. Je, nini kauli ya serikali basi kuhusiana na bili zinazotolewa kwa wakazi wa Butiama bila kupatiwa huduma? Swali namba 2. Kwa kuwa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni kumtua mwanamke ndoo kichwani, swali langu ni kwamba ni lini basi serikali itatekeleza kauli mbiu hii kwa matendo kukamilisha miradi yote ya serikali nchi nzima ambayo imeonekana kusuasua mpaka sasa? Naomba majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri najibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na masuala ya bills, maeneo mengi yalikuwa na tatizo hili, lakini tayari wizara tunashughulikia kwa karibu kuona kwamba mtu anakwenda kulipa bili kulingana na matumizi yake. Tunaendelea kuweka mbinu mbalimbali kama kumuhusisha moja kwa moja mtumiaji maji kwa kushirikiana na msomaji mita, wataangalia kwa pamoja, watasaini card na kuona kwamba sasa yule mlipaji atakwenda kulipa bili kulingana na matumizi yake. Kuhusiana na kumtua mwanamke ndoo kichwani, Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi ni tayari linatekelezeka. Maeneo mengi ya Tanzania sasa hivi wakina mama wameshakiri hawabebi tena maji vichwani, na tayari wizara tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maeneo yote ya pembezoni mwa miji kwa maana ya vijijini nao wanakwenda kukamilika katika mpango huu, na kazi zinaendelea, na tayari tuna ari kubwa sana kama wizara na watendaji wetu wametuelewa, mwendo wetu ni mwendo wa kasi ya mwanga. Asante sana.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto za maji ambazo wanakumbana nazo wananchi wa Butiama zinafanana sana na changamoto zinazowakuta wananchi wa wilaya ya Nkasi. Natambua kwamba serikali imekuwa inapeleka fedha katika miradi mbalimbali katika wilaya ya Nkasi ambayo haijaweza kumaliza changamoto za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika ambacho ni chanzo cha uhakika ili kuweza kumaliza changamoto ya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo kutoka kwa mbunge wa Nkasi. Serikali kupitia Wizara ya Maji tayari tuna mikakati kabambe ya kuweza kutumia mito, maziwa na vyanzo vyote vya maji pamoja na Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kufikia mwaka ujao wa fedha, serikali tunaendelea kuona namna bora ya kuweza kutumia Ziwa Tanganyika kutatua tatizo la maji eneo la Nkasi.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri na maelezo mazuri. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba tatizo la maji katika nchi yetu ni tatizo kubwa, na kama ambavyo Mheshimiwa Aida amesema kuhusiana na matumizi ya Ziwa Tanganyika, je, sio wakati sahihi kwa serikali kuhakikisha kwamba mkoa wote wa Rukwa, mkoa wa Katavi na mkoa wa Songwe unaanza kutumia chanzo cha uhakika cha Ziwa Tanganyika ili kupata maji maeneo yote, kwani imethibitika kabisa matumizi ya maji kutoka Ziwa Victoria yamekuwa ni ufumbuzi mkubwa katika maeneo mengi. Sasa si wakati mwafaka kwa hiyo mikoa nilohitaji ya kutumia chanzo hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri nipende kujibu swali la Mheshimiwa Josephat Kandege kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu awali, tayari wizara tuna mikakati ya kuona kwamba maziwa yote ambayo yanapatikana katika nchi yetu tunakwenda kuyatumia kikamilifu katika kuona tunatatua tatizo kubwa la maji katika mikoa inayohusika. Hivyo katika mikoa yote ambayo inapitiwa na ziwa hili tutakwenda kufanyia kazi, na hakuna mkoa utakaorukwa. Tutagawa maji kulingana na bomba litakavyopita kadiri mradi utakavyosanifiwa. Asante.